Mtetezi ya wanyonge. Wacha niingie kwanza expressway. Mnajua ya kwamba tuache uongo. Siasa ambayo inaletewa saa hii kwa mambo ya propaganda 88 billion ambayo imejenga expressway ni mambo ya upumbavu sana tena uongo. Expressway imejengwa na 36 billion Kenya shillings. Na hii pesa ilikuwa ni partnership, private and public, ambayo zilikuwa ni serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai. Hakuna deni yoyote ambayo inalipwa Mkenya analipa through expressway. Ndio maana ukiingia hapo ndani wewe unafanya nini? Unalipa ndio utumie barabara. The same same kandarasi William Ruto aliweka sahihi na rais wa Amerika Joe Biden ya kujenga expressway from Mlolongo to Mombasa. The same same kanuni Uhuru Kenyatta alitumia ndio kanuni William Ruto alikuwa anataka kutumia kujenga expressway from Mlolongo to Mombasa. Ndugu zangu, serikali hii iliyoko mamlaka lazima ujiulize kama unaambia kwamba huu mama ambaye anajulikana kama Rose ambayo anasema kana wao ndio shareholder. Ndugu zangu wa Kenya, tusidanganywe. Expressway hakuna mahali Kenyatta family wanahusika nalo. The reason why mjadala hii inaletwa saa hii ni kudivert attention, kwa sababu tumeuliza wapi pesa capitation education. Ndio maana wanaturudisha huko tubabaishwe Uhuru Kenyatta ni mwizi. Number 2, wanaleta hii kwa sababu juzi Uhuru Kenyatta alionekana kwenye public. So hii ni mambo ya njama ya kujaribu kupiga Uhuru Kenyatta. During maandamano ya Azimio, Uhuru Kenyatta ndio founder ya maandamano. Saa hii kwa sababu anajua kwamba watu wanapanga mikakati, mtu anaanza kusema oh, Kenyatta family walihusika kwa mambo ya expressway kuiba. Nataka kuambia Mkenya usidanganywe na siasa ya Kenya Kwanza. Hizo ni siasa ya upotofu, hizo ni siasa yenye haina faida. Jambo la Tanzania, nataka kuambia Mkenya kitu kimoja. Leo hii unaweza danganywa na mwanasiasa ambaye ni tajiri akuambie tukana Mama Suluhu, tukana Tanzania, lakini chakula ambayo inauzwa markiti Kongowea ni chakula ya Tanzania, na si hata wana soko, wako na soko.
Hiyo ni ukweli.
Ndugu yangu, chakula 80% ambayo unakula hapa Kenya inatoka Tanzania. Chakula ambayo inapandwa hapa Kenya wanasiasa wanauzia Amerika na UK. Kama hujajua ndugu yangu, enda hapa Jomo Kenyatta International saa 8 usiku uone vile kako inabebwa. Maragwe ya Kenya, sukuma ya Kenya,